Ni wananchi hawa wa jiji la Mbeya wakicheza muziki wa kitamaduni mahadhi ya Wasafwa, ambapo katika tukio hili mkuu wa mkoa huo Juma Homera amewakumbusha wabunge kutoishia kuwasemea wananchi bungeni na badala yake wajitoe kusaidia jamii kama anavyofanya Spika wa Bunge Daktari Tulia Ackson. Homera ameyasema haya leo Jumanne, Januari 24 mwaka 2023 mara baada ya Spika Dr. Tulia Ackson kutoa msaada wa bima za afya kwa wahitaji 3000 katika kaya 500 jijini Mbeya, wakiwemo walemavu, wazee, wajane na makundi maalum.
Mimi niko chuo chenye Mbeya mjini. Hii ndio kazi ya ubunge. Hii ndio kazi ya ubunge. Kazi ya ubunge sio kwenda kuzungumza tu bungeni, pia kwenda kufanya kazi kwa wananchi wako kwenye jimbo lao. Ukiishia kuwasemea tu bungeni haitoshi. Sasa Dr. Tulia amesema mkuu wangu wa wilaya hapa, kwenye mafuriko yupo, kwenye kuinua vipaji yupo, lakini mambo ni makubwa, tunasaidiana na Dr. Tulia. Sasa nyinyi wana Mbeya, mimi leo niko Mbeya na niwaambieni, sisi viongozi wa serikali, leo niko Mbeya, kesho nitaondoka Mbeya, lakini mnayo bahati kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mimi sijui niwaambie, nimekaa na wabunge ndugu zangu miaka mingi. Mbunge anaonekana anapokaribia kwenda kuchukua fomu 2024 anaanza kujisogeza, mara kaleta katofali, mara kaleta sijui nini, mara nini. Mwambieni tupa kule tume. Sasa ukisoma Zaburi 37 mstari wa 3 mpaka wa 6 unasema, mtumaini Bwana ukatende mema, ukae katika nchi upendezwe na uaminifu, nawe utajifurahisha kwa Bwana.
Aidha, Spika wa Bunge Daktari Tulia Ackson ameeleza kuwa pamoja na kuwepo kwa mpango bora mahususi wa bima kwa wote, malengo ya serikali ni kuboresha miundombinu katika vituo vya afya na zahanati nchini.
Bima ya afya kama ilivyozungumzwa hapa, vimezungumzwa vituo vya afya, zimezungumzwa zahanati, zimezungumzwa hospitali, lakini wakati hayo yakifanyika, ikiwa zile huduma zitakuwa zimesogezwa kwetu na hatuzimudu, tutakuwa hatuitendei haki serikali yetu ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye watu wa Itagano mko hapa sasa, mna kituo cha afya kule. Naona na diwani kasimama kuashiria kweli kweli wapo, lakini wapo watu wa Iyela karibu kabisa hapa kituo cha afya kimejengwa. Yanapofanyika haya yote, lazima watu waweze kupata ile huduma. Na katika utekelezaji huo wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, sisi tunaendelea kuwasaidia wananchi ili waende sasa wakapate huduma bora katika vituo hivi vya afya, katika zahanati hizi zinazojengwa, katika hospitali yetu ya wilaya. Si mnafahamu jamani, sasa hivi tuna hospitali yetu ya wilaya iko Igawilo. Zamani hatukuwa nayo, pesa nyingi zimekuja pale ili Mbeya mjini tuwe na hospitali ya wilaya. Lakini Mbeya mjini pia tumebahatika, hospitali ya mkoa iko, hospitali ya rufaa ya mkoa iko hapa Mbeya mjini. Meta ile hospitali ya rufaa ya kanda kwa upande wa wanawake iko hapa Mbeya mjini. Hospitali yetu ya rufaa ya kanda iko hapa Mbeya mjini. Kwa hiyo tumebahatika. Sasa tunapoyafanya haya ni ili kuhakikisha ile miundombinu ambayo serikali imetuletea wana Mbeya mjini iweze kutumika na sisi tupate huduma. Sasa ili tuweze kupata ile huduma lazima tuwe na bima ya afya. Sasa bima ya afya hii inayotolewa kweli watu 3,000 ni wengi, lakini hapa Mbeya mjini tuko wengi, na sio tu wengi, tuko wengi tusio na uwezo. Na hata tukio hili la leo sawa ni kubwa, lakini halijawafikia watu wote. Kwa muktadha huo, tunatamani mpango ambao serikali inao wa kuhakikisha kila mtu ana bima Sisi wana Mbeya mjini ambao tunao uwezo wa kuchangia bima, tunao uwezo wa kununua bima, tuanze kujifunza katika haya yanayotokea, kwa sababu linakuja, liko huko jikoni linapikwa. Kila mmoja atapaswa kuwa na bima, na sisi kama taasisi tutaendelea kuwawezesha wale ambao hawana uwezo.
Naye mstahiki meya wa jiji la Mbeya Doo Mohamed Issa akaeleza kuhusu namna madiwani wa Mbeya mjini wanavyomuunga mkono mbunge wao.
Kila kwenye chawa na kupe na kunguni hawakosi. Sasa Dr. Tulia, machawa wako tupo, madiwani wako ni machawa wako, lakini kuna wengine humo humo kuna kunguni na kupe, lakini hawa wasikubabaishe, tupo wapambanaji. Dr. Tulia, tutapambana na wewe asubuhi, jioni, usiku, mchana, kuhakikisha unarudi katika nafasi, kwa sababu unatufaa wana Mbeya. Dr. Tulia, haukuishia hapo. Nilikwambia dokta, kuna zahanati 4 ambazo tunashindwa kupata fedha. Ukaniambia Meya tulia, ukaniambia tulia kama nilivyokuwa jina langu, ukahangaika ukapata fedha, ukatumia fedha zahanati 4 tayari zinafanya kazi. Zahanati ya Itigi, zahanati ya Iduda, zahanati ya madiwani wapi tena? Mbona msiamini? Zahanati ya Tembela, zahanati 4 tayari zinachapa kazi sasa hivi. Lakini Dr. Tulia ukapiga maneno, tukapata zahanati ya Nanyela pale Nzovwe imeisha, hiyo ni afya. Dr. Tulia na Comrade Homera wameikalia kooni barabara nchi ya 4. Juzi waziri mkuu katamka ndani ya hii Januari anakuja waziri Mheshimiwa Mbarawa kusaini mkataba kwa ajili ya barabara, kandarasi imeshapatikana tayari. Sasa jamani, tunataka donda wana Mbeya, tuache ukupe. Kama tunakuwa chawa tuwe chawa, tuwe ndumila kuili huku chawa huku kunguni haifai. Tuwe wamoja, tushikamane, tukipe heshima chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi hakikufanya makosa kutetea Dr. Tulia. Sasa sisi tung'ang'ane na huyu mama ili neema izidi kushuka. Mbeya tulikuwa mvua zinachelewa chelewa, nikamwambia Dr. mvua zinachelewa, kusema kazi Tulia, naongea na mashehe na mapadri, mvua Mbeya sasa mpaka mnazikinani. Sasa mnataka nini wana Mbeya? Neema gani mnataka mshushiwe? Bima za afya hii haikuwa wale walifikiri bima za afya Dr. Tulia anafanya labda nguvu ya soda, lakini kila mwaka lipo lipo lipo. Sasa jamani, viongozi wangu wa chama, hata kwenye demokrasia basi tunaangalia na maslahi vile vile. Mtu ambaye anatuletea maslahi basi tumwache aendelee, kwa sababu anafanya kazi kubwa.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima ya Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.